Mtaro kama huu pite humo katikati humo.
Mm. Mhm.
Basi mimi sikuwazuilia, basi wakafyeka.
Mhm. Mhm.
Sasa baadaye mimi nikawauliza kwamba sasa mmefyeka kifuta jasho labda,
Mm.
ndio ikaanza hivyo tena. Sasa
Kifuta jasho cha nini sasa?
sasa sinipate nani
Kifuta jasho cha miwa, kifuta jasho cha kitu gani?
miwa tu, miwa tu basi.
Miwa tu. Kwa hiyo wewe kwanza tukubaliane kitu kimoja kwamba wewe umejenga kwenye njia ya maji.
Sawa
Shamba lako unalima kwenye njia ya maji, sio?
sawa sawa,
Ndio maana miwa inastawi.
ndio maana nastawi.
Ehe. Umelima kwenye njia ya maji, ndio maana miwa inastawi.
Mimi nimekubali hilo, tunakubali.
Hilo tunakubaliana vizuri. Lakini walichokuwa wanataka kufanya na kukusaidia ni kwamba ili uweze kulima miwa yako vizuri, hii njia ya maji iwe safi, ili kusiwe na maji yanayokwenda kwenye makazi ya watu,
Sawa sawa sawa, nimesikia.
si ndio? Vinginevyo maana yake ni kwamba wangetakiwa wakuambie kabisa kwamba usilime kwa sababu hiyo ni njia ya maji.
Sawa. Sasa labda nikurudishe,
Sasa inavyoelekea kwamba wewe ndio ukazuia hilo zoezi lisiliendelee, si wewe umeanza kutafuta kifuta jasho?
wala sijazuia, sijazuia.
Eh,
Mimi nilichokiomba ni hiki,
eh,
kwa sababu haya mashamba haya yamelimwa wakati mji ukiwa bado uko kule.
eh,
Sawa. Sasa tulikuwa tunatoka kwa mjini kati tunakuja tunalima huko, unaona.
eh, eh,
Sasa mimi nilifikiri kwamba kwa sababu watu sasa hivi wamekuja huku, nikadai niende nipimiwe maeneo yangu haya ili na mimi nijenge tugawane na watoto.
eh. Ugawane humu kwenye maji?
Yaani humu nakwambia ni pakavu, nilikuwa nalima mahindi. Hivi unavyoona kabisa, mimi ndo mwenyewe.
Haiwezekani, hapo ni kwenye maji.
Sasa basi nikaomba nijengewe, nipimiwe.
Eh, eh.
Sasa na awali walizuia, hawakunipimia mimi.
Wakapima. Mkusa, hebu sema, hebu
Na
Kuanzia pale kwenda huko.
sema haya maneno, huko nyuma hakuna maji.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyoeleza yeye mwenyewe,
Mm,
huo uchirizi wa maji unakwenda eneo lote,
mm, ndio.
eneo lote linapita uchirizi huu unatoa maji.
Mm,
Kwa kilichokuwa kinafanyika na wananchi na hoja ambayo ilikuwa inafanyika upimaji binafsi ni kuangalia eneo ambalo linaweza likatosha mfereji wa maji ili kuachia maji yapite.
mm, mhm, mm,
Kwa hiyo ndio maana hatuna vikwazo na wananchi wengine, na inapofikia hapo hawana hoja hiyo.
mm,
Sasa hoja inapokuja ni yeye tu inapokuja hapa, na ndio maana hata kupima tunashindwa, kwa sababu msingi ni lazima tutoe kwanza njia ya maji, then ndio tuone ardhi nayo inayobakia itafaa.
ndio. Mm,
Kama inafaa ndio iweze kupimwa kupata kiwanja chake. Barabara tulikuwa tunaitengeneza, fedha tumepata kwa ajili ya kutengeneza barabara na mfereji.
mhm,
Sasa inapozuia kutengeneza huo mfereji, maana yake maji yanabidi yapite kwenye barabara.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo ile kazi yote ya hiyo milioni 46 ilikuwa haina maana, kwa sababu maji hayakuweza kwenda kwenye
mm. Haikuweza kupita.
Historia hapa, kwanza mimi nimelima hapa zaidi ya miaka 30 katika eneo hili.
Mhm, mhm,
Mzee yeye amenikuta ninalima
mhm, ndio.
shamba, lilikuwa na marehemu mzee mmoja akiitwa Mzee Isa, nafikiri anasema alikuwa ni mjomba wake.
Mm, mhm,
Amenikuta mimi nalima hapa.
mm,
Ulikuwepo mfereji wa maji kuanzia hapa mpaka mbali ya mbali.
mhm,
Basi mimi nilikuwa nalima mahindi na mpunga, mara huyu bwana akaja naye tena akaanza kulima kwenye eneo lake.
mm, mm,
Lakini kifupi nilichotaka kusema kwamba kulima kwa miwa kumezuia maji kutokwenda kule.
mm, mm,
Mfano, mkuu wa mkoa, eneo la miwa kuanzia hapa mpaka kule mbele inaweza kuwa labda ni mita 150 au 200 iko miwa kule.
mm,
Hata hivyo pakitengenezwa tu hapa mwanzoni, mkuu wa mkoa, hapajatosha kusafirisha maji.
mm,
Mvua ikiwa kubwa sana, maji hayafuati mkondo wake wa asili, Yanaenda mashariki, yanakwenda kuathiri wananchi zaidi ya familia 200, na mimi niko kwenye maeneo hayo huko. Unaona? Sasa basi kinachotakiwa maji mkondo wake uelekee kule, usiende huko mashariki, unawaathiri wananchi sana tena sana. Hata hii mvua ya mwezi wa 4 watu wamekuwa wakigombana wakitaka hata kupigana mapanga kwa sababu ya maji yanayoenda mashariki hayafuati mkondo wake wa asili, na mkondo wake wa asili huu unajulikana upo hata mkienda kilomita 5 mbele, mkondo huu upo
Upo. Kwa hiyo mkondo ni hii barabara hapa,
ni hapa
Hiyo hiyo nakatisha kwenda.
hiyo njia.
na kule miwa mpaka iende mbele, kwa sababu miwa iko hapa kama mita 150.
Kwa hiyo baada ya shamba hili la miwa kuna shamba lingine la miwa mbele, ni hili tu.
Hakuna, kuna ya mipunga.
Aha. Sawa. Kwa hiyo baba, umesikia na wewe mwenyewe ni shahidi.
Mimi nimesikia na mimi nasema hivi.
Mvua iliponyesha walikuja kufyeka hapa ili maji yapite, sio?
Sawa.
Kwa sababu maji yalikuwa yanakwenda kwenye makazi ya watu.
Sawa. Sasa mimi nasema hivi ili nisionekane mkorofi, kwa sababu kila mmoja anasema labda huyu mkorofi na nini. Hapana, wamekuja mara ya kwanza wamefyeka ili wajenge, hawakujenga mwaka jana.
Wanasema we ndo umesema wasijenge.
Sijazuia mimi, na mpaka sasa hivi ninawasubiri, wamefyeka mwaka huu tena wajenge, sijazuia. Hili ndio wewe umelikubali kabisa, sijazuia, waanze hata sasa hivi. Kipande kitakachobaki kama alivyosema huyu bwana, basi nipimiwe, basi kesi inaisha,
TARURA, mkurugenzi TARURA umesema hawapo. Amekubali mtaro ujengwe,
ujengwe mpaka mwisho,
sio mpaka mwisho. Kwa hiyo mtaro ujengwe, njia ya maji ibaki kujengwe.
ujengwe tu basi. Sasa mimi nakubali waondoe tena. Walipima sasa mita 8 upana wa barabara huu, nikasema pimeni hata 10, ili mradi tu mimi nisionekane mkorofi.
Sawa.
Pimeni tu hata 10. Mpaka sasa hivi ukifika humo wamefyeka, yani huwezi amini.
Haya,
Lakini mimi sitaki nishindane na serikali
mimi kwa mwafaka huo nakushukuru sana baba.
Tena hata mimi nakushukuru.
Sawa, mimi nakuombea Mungu baba.
Hamna shida, hamna shida.
Hayo mengine yatakayoendelea baada ya hapo, mimi tuko pamoja na wewe.
Hamna shida. Mimi nakuamini.
Nakushukuru sana. Haya, twende pamoja.